Makanisa katika kijiji cha Kirai, eneo la Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu, yameelezea kughadhabishwa na ongezeko la wizi wa vitu mbalimbali kutoka kwa makanisa. Na katika kipindi cha mwezi uliopita, wezi wanaripotiwa kuvamia makanisa kadhaa na kuyapora. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi anaarifu.
Katika visa vya hivi punde, kanisa la Kenya Assemblies of God KAG na lile la ACK yameachwa yakikadiria hasara kubwa baada ya majambazi hao kuiba mabati, vyuma, nyaya na ala za muziki.
Tumekuwa tukisumbuliwa sana na wakora hawa, wamekuwa wakituibia mara kwa mara. Ni kwa maana wakikuja hawaachi kitu yani yoyote ambayo inaweza wasaidia. Wamekuja wametungolea wiring yote.
Polisi hata tukiripoti hakuna hatua wanachukua. Kwa maana juzi tuliripoti wiring ilipoenda, wakatuambia ati tushike mkora tuwapelekee. Yeah. Kwa hivyo hapa sana sana security hakuna.
Katika hali ya kushangaza, uharibifu huu umezidi kukumba makaburi mbalimbali kijijini hapo, ambapo wahalifu hao wameharibu na kuiba grili zinazotumika kutengeneza makaburi hayo. Kulingana na Katias Ng'ang'a, waharibifu hao hawawachi kitu chochote cha chuma kwenye makaburi, jambo ambalo alisema limeacha vyumba vingi vya vyuma vikiwa wazi.
Hizi kaburi zilikuwa zimetengenezwa na chuma vizuri sana, na zilikuja zikang'olewa zote zikabaki bure vile zilikuwa. Kwa hivyo ningeomba wale wenye wanauzua hizo chuma wawache kuwa wananunua chuma yoyote ile wameletewa.
Wakristo hapa kwangu hawana amani, wanalalamika sana juu ya security.
Wenyeji hao waliokerwa waliitaka serikali kuchukua hatua kwa haraka ili wahalifu hao wakamatwe na kufunguliwa mashtaka. Margaret Kimathi, NTV.